Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba Sports Club licha ya kushindwa kuutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu, basi kwa upande mwingine wamefanikiwa kuiburuza mabao 3-0 klabu ya soka ya Mbeya City, ambapo bao la kwanza la klabu ya soka ya Simba lilipatikana katika kipindi cha kwanza dakika ya 38 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho mara baada ya kuchezewa faulo ndani ya boksi na golikipa Haruna Mandanda. Basi Ramadhani Kayoko akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati na Sakho akaweza kustrike mpira na kupiga goli safi sana, moja ya penati safi katika ligi kuu ya NBC. Lakini katika kipindi cha pili kupitia kwa Pape Ousmane Sakho akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili na ni bao lake la nne katika ligi kuu ya NBC. Lakini kabla ya mpira kumalizika, Pape alitoka na nafasi yake akaingia Peter Banda, na Peter Banda hakufanya makosa kwa sababu mara baada ya kuingia sabu Peter Banda dakika 75 aliweza kupiga kisigino safi na mpira ukamkuta Yusufu Mwiru, kisha Yusufu Mwiru akamwekea kwenye njia mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda, na Peter Banda akaweza kustrike mpira na kupresi na kushinda moja kati ya magoli bora kwa mchezaji huyu Wanda Kid, ambapo kwa upande mwingine goli hilo limeweza kuwa bora sana kwa jinsi ambavyo alitengeneza nafasi na kuweza kustrike mpira kuupiga na golikipa Haruna Mandanda akabaki akishangaa. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club mara baada ya kumaliza mchezo huu wanakuwa wamefikisha alama 34 huku wakiwa wamebakiza michezo minne mkononi. Hata michezo yao akishinda hawezi kuikutia Yanga Sports Club. Tayari Yanga ameshatangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya Simba kuibuka na ushindi kama kawaida, Bugatti Haji Sunday Manara ameweza kutoa neno kuhusiana na ushindi huu wa Simba, ambapo kwa upande wake ameweza kujiproud na klabu ya Yanga Sports Club kuibuka mabingwa. Cha kwanza, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti ujumbe kutoka kwa Diamond Platnumz, ambapo ujumbe huu unasema hivi: Mungu wetu ana nguvu kuliko fitna. Super proud of you my brother Haji Sunday Manara, Yanga nzima. Kiukweli kama kijana nimepambana kujikwamua na umaskini. Leo nilipanga niongee vitu vingi sana ambavyo watu wasingevitegemea, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nalijua sakata lako mpaka leo kuwa Yanga pengine kuliko wengi, ila wacha tu niishie kusema Mungu wetu ni mkubwa kuliko fitna za binadamu. Huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz akimtumia Haji Sunday Manara mara baada ya kutoa ubingwa. Sasa Manara ameweza kuandika ujumbe huu kwa chini unaosema hivi: My blood, umeendelea kuwa na mimi katika kila hali, iwe ya huzuni na au ya furaha kama nilionayo sasa. Wewe ni rafiki wa kweli na usiye na haya katika kuwasemea ndugu na rafiki zako. Huna unafiki na huna hulka za Waswahili wengi wanaopenda kujiita kubalance balance vitu ili waonekane wema kila upande. Kwako kitu yes utasema yes, no ni no tu. Huna kumwangalia mtu usoni kwa sababu yote ile. But hizi ni sifa za watoto wa Dar es Salaam ambao kwao maisha ni pati ya kifo tu. Ndiyo mwamba, tuombe uhai tu, lakini kilele cha wiki ya mwananchi inakungoja wewe mwanamme. Tunatarajia show kubwa zaidi kuwahi kufanyika Tanzania toka upate uhuru. Tajiri kaniambia niongee kitu hadharani, utupe songi moja matata la ubingwa na si unajua sisi hatuna chupli, au wananchi mnasemaje? Weka maneno tustue kidogo nchi. Beauty beauty ni maneno mazito hayo kutoka kwa Haji Sunday Manara usiku mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kwa upande wake amemchukua Diamond ambaye alikuwa ni mshabiki wa Simba na kumhamishia Yanga. Kama aliyojiri ndiyo hayo. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kile alichokisema Manara. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.